Huko mkoani Morogoro, wakulima watatu waishio katika kijiji cha Maharaka wilayani Mvomero wamejeruhiwa sehemu mbalimbali za miili yao ikidaiwa wamevamiwa na wafugaji wakiwa shambani. Tukio hilo limetokea wakati wakulima hao wakiendelea na shughuli zao kwenye mashamba ya nyanya na ndipo wakaona makundi ya ng'ombe yakiingia. Wakulima hao wanadai baada ya kuamua kuwafukuza ng'ombe hao ndipo walipovamiwa na wafugaji jamii ya Kimasai. Taarifa za kuwepo kwa majeruhi hao zimethibitishwa na hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro, huku tukio hilo likithibitishwa na mkuu wa wilaya ya Mvomero ambaye amewataka wakazi wa kijiji cha Maharaka kuwa watulivu kwa sasa, ambapo uchunguzi wa tukio hilo bado unaendelea.
Mimi kule nyumbani nimejiajiri katika ile shughuli ya kilimo, nilikuwa naona ni vigumu sana kuachia wale ng'ombe waweze kula. Nilipojaribu kuwazuia, wakaanza kunishambulia kwa zana mbalimbali.
Tukaanza kuwatoa shamba wale ng'ombe na kuwapeleka sehemu ambayo hakuna mazao. Tulipofika huko mbele, ghafla wakatokea Wamasai na kuanza kutushambulia.
Kumbe inaonekana kwamba wale jamaa walikuwa wamejificha, sisi tulikuwa tujawaona. Wakati tunaendelea kuwafukuza wale ng'ombe kuelekea huko mbali kidogo, wale wakawa wametutokea kwa nyuma yetu, ikawa kama ni ghafla, basi wakaanza kutupiga, kutufukuza.
Tumepokea wagonjwa watatu kutoka Maharaka ambao wamekuja wakiwa wamesema kwamba wamepigwa, na tulivyowapokea wana majeraha sehemu mbalimbali za miili yao.
Mpaka sasa hivi limefunguliwa jalada la upelelezi na bado hakuna mtuhumiwa ambaye amekamatwa.